Hadi wa 20.
Amen. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema nimepewa mamlaka yote. Haleluya.
Amen.
Alafu akasema enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Sio tu wanafunzi. Akasema mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Yesu alisema kwamba watu wabatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tukiangalia hapa, ubatizo maana yake ni kuzamishwa. Ubatizo maana yake ni kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unazikwa pamoja na Kristo na unafufuka pamoja naye.
Amen.
Kwa hiyo somo langu ni ubatizo.
Amen.
Ndio maana tunapenda kanisa Jumanne na Alhamisi muwepo, kwa sababu hivi hata nisingevirudia. Lakini nasikia tuzungumze, kwa sababu kuna watu wanasikia ubatizo kama kitu cha kawaida, Alvin. Yaani wanaona ni neno tu ubatizo. Haleluya.
Amen.
Kwamba ni neno tuliambiwa tubatizwe. Nimezaliwa nimebatizwa, lakini nimebatizwaje? Nimeambiwa nimebatizwa, yamkini nimebatizwa kwa kunyunyuziwa, kuna wengine wamebatizwa kwa kuzamishwa. Leo kanisa lolote lisilozungumza juu ya ubatizo sio kanisa. Kanisa, amri tuliopewa, mamlaka tuliopewa, hiyo ni authorized kutoka kwa Baba ya kwamba lazima tuwafanye watu wanafunzi.
Yeah. Amen.
Baada ya kuwafundisha watu wabatizwe.
Amina.
Ukisoma Biblia hakuna sehemu yoyote mstari unaosema kwamba watu walienda tu kubatizwa. Walifundishwa Injili, wakaelewa Injili, wakadai ubatizo. Ndio kanisa la leo hili tunataka watu waseme tunatamani, tunataka kwenda kubatizwa baada ya Injili kuielewa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaposoma hii mistari, sio tunasoma tu kwa sababu imeandikwa. Tunaisoma kwa sababu ni agizo.
Yeah. Amen.
Tumeambiwa tuwafanye watu kuwa wanafunzi. Tukishawafanya kuwa wanafunzi, kisha tuwabatize. Na ubatizo huu Yesu anaousemea sio ubatizo tu wa kutumbukizwa kama umechovya na kuinuka nenda umeshabatizwa.
Hallelujah.
Anasema muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Woo! Yeah. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Sasa uone wale waliobatizwa na Yohana, kwani walikosea? Haleluya.
Amen.
Matendo 19, usitoke hapo.
Amen. Matendo 19.
Mstari wa kwanza. Haleluya.
Asante.
Tunataka watu wabatizwe.
Ikawapo.
Utimize haki yote. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo ubatizo ni wokovu. Ubatizo ni kutimiza haki yote.
Amen.
Usipobatizwa katika maji mengi, maana Kristo ndio kielelezo chetu. Hakubatizwa na maji ya kibaba, hakubatizwa na maji ya kunyunyizwa.
Asante. Thank you, Jesus.
Biblia inasema Yesu mwenyewe alibatizwa ubatizo wa kuzamishwa. Mwili wako wote upotelee kwenye maji, alafu unafufuka pamoja naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndio unaitwa mtumishi wa Mungu aliyeokoka, mwenye nguvu zote.
Amen. Amen.
Hapo ndiko umetimiza haki yote.
Yes.
Ehe.
Matendo 19:1. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto,
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, sikiliza, Paulo
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu
akishapita katika nchi za juu akafika Efeso,
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha
akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko Korinto, akawauliza, je,
huko Korinto, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Wakamjibu,
Wakasema la, hata kusikia.
la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
Weka koma. Yaani hawa watu walibatizwa, lakini hawajawahi kusikia habari hata za Roho Mtakatifu, na ni wanafunzi. Sasa niambie, huko ulikozunguka umekutana na nini? Haleluya. Hao wanafunzi wakasema hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu. Ehe.
Wakasema, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza tena,
Akawauliza swali lingine la pili,
basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Koma. Haleluya.
Amen.
Kama hamjapata hata kusikia Roho Mtakatifu, lakini ubatizo mliobatizwa ni ubatizo gani?
Amen.
Si mmebatizwa eh? Lakini ubatizo mliobatizwa ni ubatizo gani? Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wakajibu wakasema,
Wakamjibu wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
kwa ubatizo wa Yohana.
Sikia, walibatizwa, lakini ule ubatizo ulikuwa ni ubatizo wa Yohana. Ehe.
Paulo akasema,
Paulo akasema
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
yeye Yohana ubatizo aliowabatiza nyinyi wanafunzi aliwabatiza kwa ubatizo wa toba.
akiwaambia watu
Akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yangu, yaani Yesu.
wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya,
Waliposikia yale maneno ya mafundisho ambayo Paulo alikuwa anawaeleza juu ya ubatizo mwingine, ehe, walipomsikia sasa wakabatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu.
asante Yesu. Yes. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Upige Bwana makofi.
Woo! Amen. Thank you, Jesus.
Sikiliza, unaweza ukawa umebatizwa tukatai, lakini ubatizo uliobatizwa ulibatizwa ukielewa unachobatiziwa. Askofu huyo hapo, naweza nikamuuliza, baba, kweli tulibatizwa tukiwa wachanga, tumenyunyiziwa maji, tulielewa? Haleluya. Maana anasema mlisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayesikia anapaswa kusikia ni nani? Si mtu mwenye ufahamu.
Yes.
Wakasema hata kuelewa. Akaanza kuwaelekeza kwamba ubatizo mliobatizwa haukuwa ubatizo wa Kristo Yesu, lakini sasa tunao ubatizo halali.
Asante.
Kwa hiyo wale watu waliposikia ya kwamba kunao ubatizo, nitakapobatizwa nitabatizwa kwa jina la Yesu, wakaamini, wakabatizwa.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Swali linakuja, mimi nilibatizwa ubatizo wangu, nilishanyunyuziwa maji ya kutosha. Haleluya.
Amen.
Lakini je, naweza kubatizwa tena? Ndiyo, unaweza, kwa sababu ya swali hili hapa.
Amen.
Jibu liko hapo.
Amina.
Unaweza kubatizwa tena ili utimize haki yote, kwa sababu umejua tukikupeleka Lazima utakapobatizwa kuna kitu cha tofauti kitaingia kwako.
Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tuelewe, sio tunabatizwa tu tumechombewa huko, lakini Bwana ni mwema, leo anatuelekeza ili tuweze kutimiza haki.
Asante yote.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 3:13 hadi 16.
Amen. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Rudia. Sikiliza vizuri ili usije ukafanya makosa. Maamuzi ni yako. Umefundishwa, tumekuelekeza na tuko kwenye ubatizo.
Amen. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana.
mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe.
Sikiliza, huyo ni nani anaenda kubatizwa?
Ni Yesu, ni Mungu mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Sasa jiwaze wewe, Yesu anatoka Galilaya, anaufata ubatizo mahali ulipo, akaenda kwa mtu maalum ambaye ni Yohana.
Say.
Akafika kwa Yohana akamwambia napaswa kubatizwa.
Yes. Ah.
Haleluya. Yohana alishtuka kwa sababu alijua huyu mtu si mtu wa kawaida. Huyu mtu uwepo wake tu kuingia kwenye haya maji kuna kitu kimebadilika.
Ah.
Akaanza kumtazama katika roho, akawashuhudia watu, akasema mimi mwenyewe nahitaji kubatizwa na wewe, lakini wewe mimi sipaswi kubatizwa na wewe. Haleluya. Yesu akamwambia kubali hivi sasa, sio kesho, sio baadaye, sio wiki 5 zijazo, bado sijafanya maamuzi.
Ah.
Akamwambia kwa sababu nimeshafika kwenye maji. Akasema kubali hivi sasa.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo, ndivyo inavyotupasa kutimiza haki yote.
Asante Bwana.
Ina maana usipobatizwa haujatimiza haki yote. Sio mimi nimesema, neno limesema. Haleluya.
Amen.
Kubali hivi sasa ili utimize haki yote.
Basi akamkubali.
Basi Yohana akakubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, sikiliza,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunguka,
na tazama, mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu
akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua, akija juu yake.
akishuka kama hua akija juu yake. Oh, haleluya! Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Sauti ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
Ninaye pendezwa naye.
ninaye pendezwa naye.
Asante Bwana. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Haleluya. Unaona jinsi ambavyo ubatizo ulivyo wa thamani. Baada tu ya Yesu kuzama kwenye yale maji, alipofufuka tu ghafla Zikafunguka.
Hallelujah.
Roho wa Mungu akashuka juu yake. Alafu ndipo sauti ikamtambulisha na watu wakasikia ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo ubatizo unapizwa, kuna jambo la tofauti huwa linatokea kwa mtu. Unaweza ukajiona katika mwili wa kawaida uko kawaida, lakini unakuwa hauko kawaida. Haleluya.
Amen.
Ghafla mbingu zikafunguka. Kwa nini mbingu zilifunguka? Kwa sababu haki yote umeshaitimiza. Sasa kinachotakiwa ni kusikiliza kutoka wapi? Kwa Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sauti ikaanza kumtambulisha. Kuna watu baada ya kubatizwa maisha yenu yatabadilika, mwenendo wenu utabadilika, mtazamo wako utabadilisha, hata kuongea kwako kutabadilika, ujasiri utaingia baada tu ya ubatizo.
Amen. Amen. Napokea. Napokea. Yes.
Haleluya.
Amen.
Utajikuta unakuwa wa tofauti.
Jesus.
Unaanza kushangaa. Ulikuwa upendi hata ibada, unajikuta unaanza kupenda kwa sababu kuna sauti itaingia ndani yako.
Amen.
Ukishamaliza hapo, kuna jambo lingine linakuja.
Amen.
Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Baada ya tendo la kimwili, tukishakubatiza ukafufuka pamoja na Kristo, Roho Mtakatifu anaanza kutembea na wewe.
Hallelujah.
Unaanza kuwa na ladha ya kusoma neno ukalielewa. Unaanza kuwa na ladha ya kuomba ukaomba kweli kweli. Ukawa unatamani kuisikia sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilipobatizwa siku hiyo hiyo nilinena.
Yes.
Haleluya.
Amina kubwa.
Masaa nasikia tulitoka pale saa 6 kanisani. Baada ya kutoka kule tunanena tu kwenye gari, tumerudishwa nyumbani, tumerudishwa kanisani, tunanena. Nguvu za Mungu zimetuvaa kwa sababu tulifundishwa kwanza.
Hallelujah.
Kwa hiyo tulivaa utayari.
Amen.
Wakati tumeenda pale tayari tuna ile nguvu ambayo tulishavuviwa ya kwamba kumbe tunapobatizwa tukiinuka tunaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Lile neno likaingia ndani tukalimeza. Tulipofika, tulipoyaona tu maji, watu tukaanza ribo shata rabo saka rika saka rabo saka.
Ah. Rikaya boseke.
Inakuwa sio kawaida.
Amen.
Tatizo ya huduma uliokuwepo, lakini ukiwa katika huduma ya kiroho, huduma ya kitume na kinabii, oh, chochote kinaweza kutokea.
Hallelujah, hallelujah. Yes, amen. Asante Bwana.
Haleluya.
Amen.
Utukufu unashuka. Haleluya.
Amen.
Mimi nilibatizwa na profeti mmoja anaitwa Makota. Arusha pale Duluti.
Amen.
Nakumbuka tarehe 7 mpaka tarehe naikumbuka,
Amen.
na ilikuwa 1998. Haleluya.
Amen.
Tumebatizwa, tumeinuka na Roho Mtakatifu, hatujamwacha, tumetembea naye mpaka ibadani. Watu wanatushangaa tunashushwa, tumeshikiliwa, tumefurika, tuna maji mwili mzima, maana hata kubadilishwa wameshindwa kwa sababu ya ile nguvu.
Amen. Amen.
Natamani tutakaobatizwa lazima nguvu hiyo tutaivaa.
Amen.
Hatutaondoka tulivyo kawaida.
I receive. Amen.
Mbingu lazima zifunguke kwa ajili yetu.
Amina kubwa.
Utukufu lazima ushuke kwa ajili yetu.
Amen.
Tumuone Kristo kwenye maisha yetu.
Amina. Amen.
Ile sauti iliyosikika Yordan tukaisikie ndani yetu, tukaishi, tukatembee nayo, tukae nayo popote tukipita tunayo hiyo nguvu tunaitaka.
Amina. Amen. Yes. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunahitaji mabadiliko ya kanisa.
Yes.
Hatutakubali kukaa kama kawaida. Ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Mpaka ana ameelewa. Haleluya.
Amina kubwa.
Kweli tunabatizwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ile nguvu hili kanisa lazima tutembee nayo.
Amen.
Matendo 8.
Yes.
Isomee haraka haraka, maana leo ili somo ni kwa ajili ya Jeni.
Matendo 8. Amen. Matendo 8.
Matendo 8:36.
Amen. Na yenyewe. Amen. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia?
Matendo 8:36.
Amen.
Ndio hapo.
Ndio hapo.
Panda juu kidogo hata watu wapate mwanga.
Mstari wa 35. Filipo akafunua kinywa chake.
Panda juu. Mstari wa 30 anza.
Amen. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya.
Panda juu kidogo.
28. Au nianze 27.
27. 26 anzia.
Amen. Malaika wa Bwana akasema na Filipo, akamwambia,
Malaika wa Bwana akasema na Filipo, akamwambia,
ondoka ukaende
ondoka uende upande wa kusini, hata ile njia
upande wa kusini, hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu
iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda.
Na yeye akaondoka akatii sauti,
Mara akamuona mtu wa Kushi,
akamuona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka, chini ya Kandake, malkia wa Kushi,
towashi, mwenye mamlaka, chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina,
aliyewekwa juu ya hazina,
juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu
Na huyo jamaa alikuwa ameenda Yerusalemu Sikiliza, huyu Kushi alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu.
kuabudu, Akawa akirejea,
Akawa akirudi kutoka kuabudu,
ameketi garini mwake,
akiwa amekaa kwenye gari lake,
akisoma chuo cha nabii Isaya,
akiwa anasoma chuo cha nabii Isaya.
Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili,
Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili, ukashikamane nalo.
ukashikamana nalo. Basi Filipo akaenda mbio,
Filipo akaenda mbio,
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya,
akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena,
akanena, je, yamekuelea haya unayosoma?
Filipo akamuuliza yule mtu ya kwamba je, unayoyasoma unayaelewa?
Akasema, nitawezaje kuelewa
Akasema, nitawezaje kuelewa
mtu asiponiongoza?
mtu asiponiongoza?
Akamsihi Filipo
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
apande na kuketi pamoja naye, Na fungu la maandiko
Na lile fungu la maandiko alilokuwa amelisoma ni hili.
alilokuwa akilisoma ni hili,
Lisikilize sasa hilo fungu.
Aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo,
Aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, ndivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake katika kujidhiri kwake, Na hukumu yake iliondolewa.
na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake katika kujidhiri kwake, hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema,
Sikiliza, towashi alikuwa anasoma haya maandiko. Sasa nikuulize wewe, kwenye akili ya kawaida haya maandiko ukiyasoma unaelewa nini? Uko tu ulivyo sasa, si hauwezi kuelewa. Haleluya.
Ndio, ndio.
Najiulize, ilikuwaje towashi aweze kusoma hayo maandiko?
Haleluya.
Wakati wa Bwana ni wakati sahihi.
Asante Bwana.
Unaweza ukawa hapa Ulikuja na neno lako, umeshindwa kupata majibu, lakini yuko mtu wa Mungu leo atatoa majibu kwa ajili yako.
Amen. Asante Bwana.
Umekuja ulikotoka na tatizo lako limekosa majibu kwa madaktari, limekosa majibu popote, lakini yuko mtu mmoja anaweza kukupa majibu, na leo atatoa jibu lako.
Yeah. Hallelujah. Amen. Amina kubwa.
Uko mtu hapa umekuja unakosa usingizi, hauna raha, hauna amani, lakini yuko mtu mmoja analo jibu la maisha yako leo.
Hallelujah. Amen.
Kunaye mama mmoja, una huzuni, ulipotelewa, uliwahi kufiwa, machozi. Nimejifunza kumbe watu wanaishi na majonzi ndani yao. Kama ulipoteza mtoto, ulipoteza mume, ulipoteza mama, ulipoteza baba, ndani yako uchungu hauishi, miaka inaenda, lakini bado yule mtu hujaachilia ndani yako. Ule uchungu huwa ni mkali, ni nguvu kumpata Mungu kwa wakati huo, ni ngumu kuona utukufu wakati huo. Ninaomba Mungu anisaidie siku moja nizungumze juu ya hilo swala.
Say. Amen.
Wako wengi wanaishi maisha ya maumivu, sio ya kupigwa, sio ya kukosa kula, lakini kuna maumivu zaidi ya hayo. Usiombe upoteze. Nimejua. Haleluya.
Amen.
Usingizi unakukosa, huwezi kulala, unakumbuka yule uliyempoteza unayempenda ndani, inaumiza. Machozi saa zote, mito inajaa maji saa zote, unakaa utulivu muda mwingi, unamtafakari Mungu hata umuelewi. Mungu atupe neema watumishi, tuweze kusaidia hawa watu watoke kwenye haya maumivu.
Amen. Amen. Say.
Ashukuriwe Mungu, mimi nina hii neema. Bila hii neema hata leo nisingekuhubiri. Yaani uchungu umerudi kama mwanzo. Yaani leo ndo kama nimefiwa leo. Sijui unaelewa. Lakini kwa sababu ya Mungu tunashinda yote.
Yes. Amen.
Ndio maana tukasema mwamba wa uzima, mwamba wa uzima, mwamba wa uabudu we, mwamba wa uzima.
Zima mwamba wa uabudu wewe, mwamba wa uzima.
Nimeona vema
Nimeona vyema ni kuabudu wewe, mwamba wa uzima,
nikuabudu wewe, mwamba wa uzima. Yesu mwamba,
mwamba wa uzima, mwamba wa uzima.
Yesu mwamba. Wakati unalia ukimwambia Yesu wewe ni mwamba wa uzima, anashuka katika shida yako, anashuka kwenye hayo maumivu, anashuka kwenye hilo jeraha, anashuka na kupambana na kile kinachopambana na wewe.
Amen. Woo! Amen. Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Unaanza kuona uzima wakati machozi yakibubujika.
Hallelujah.
Ghafla unamuona Yesu, ghafla mambo yako yanaanza kubadilika, ghafla mtazamo wako unabadilika, unaanza kuingia katika roho.
Amen. Woo! Yeah. Amen.
Tunamhitaji Mungu.
Amen.
Utakufa. Pressure kila saa, mara ya kupanda, mara imeshuka. UTI zimejaa. UTI mpaka wanaume. UTI. Tumuombe Mungu sana atusaidie.
Amen.
Mwamba anaweza kuingia hata kwenye hayo maji, maana yeye ni maji ya uzima, tena maji yaliyo hai. Yeye ndiyo maji. Anasema ndani yenu itatoka mito ya maji yakibubujika ndani yenu.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Asante Bwana.
Hatuhitaji maji mengine.
Asante Yesu.
Tumwambie Yesu, ingia kwenye maji.
Yes, amen.
UTI wanaume ilikuwa ngumu kupatwa, lakini sasa idadi sawa. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Unaumwa malaria, ukifika una na UTI juu. Una homa, ukienda unaambiwa hauna malaria, una UTI. Kwa nini tusizungumze na Mungu? Kanisa tunapaswa kuingia kwa Bwana.
Amen.
Sio kanisa limetoka limerudi duniani. Tunarudisha kanisa sasa.
Asante Bwana.
Tunarudisha ibada sasa.
Asante Bwana.
Tunamrudisha Roho Mtakatifu sasa.
Thank you, Jesus.
Tunarudisha yale mafuriko.
Thank you, Lord.
Tulikuwa tunabubujika Mzee Veda.
Yes. Amen.
Zamani ukiimba tenzi za rohoni. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani ukiimba tu tenzi, wakapiga yale mabati na zile ngoma za asili, utukufu unashuka balaa.
Hallelujah. Amen.
Maji watu wanalia, wanabubujika. Nyumba ya Bwana inajaa utukufu. Leo watu ni wastaarabu, ni anjifu tu.
I say.
Wanja usitoke, lipostiki isichomoke, injofesi isitoke.
I say.
Yaani mtu anakomaa, Roho wa Mungu amemshukia, lakini anajikaza asianguke.
I say.
Hivi utamzuia Roho Mtakatifu wewe?
I say.
Tamani, kuna mtu anaitamani hiyo nguvu.
Amen.
Ukija kwa Bwana usijali nguo uliovaa.
Amen.
Vurugika tu.
Amen.
Hakuna pa kuabudia, ndio hapa. He? Nilipenda ule wimbo, unachezeaga wapi?
Hapa hapa.
Haleluya.
Amen.
Sisi tutacheza hapa.
Amina.
Kwa hiyo andaa moyo wako. Kuna kitu pesho cha tofauti kwa ajili yako. Mimi nakwambia, kanisa bila diary, kanisa bila sehemu ya kuandikia, bila peni, kanisa. Wangapi mna diary, daftari la kuandikia? Nataka niwaone Jumapili, kila mtu ana sehemu ya kuandika, kila mtu ana Biblia. Hilo ndio kanisa. Unamtaka Mungu, fanya haya ninayokuelekeza. Towashi alipokuwa anamuuliza sasa Paulo, anamuuliza Filipo, hivi hii habari niliyoisikia alikuwa anaambiwa yeye au alikuwa anaambiwa nani?
Filipo.
Hayo ndio maswali ya mwanafunzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwamba hii taarifa ni kweli imeniingia, lakini haya maneno alikuwa anaambiwa nani? Ndipo Filipo akafungua kinywa chake akaanza kumwelezea yale maandiko yalivyo.
Amen.
Wakati wanaendelea mbele, kitu cha ajabu kikatokea. Towashi akamwambia, mbona haya maji tunayapita? Tunapitaje wakati andiko lilonieleza nimelielewa? Na mimi nilikuwa naabudu, lakini neno lako hili nilipolisikia limeingia ndani yangu, limezaa kitu kipya. Nataka nibatizwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haijalishi ulikotoka, haijalishi imani uliokuwa nayo, lakini umesikia nini leo?
Yes.
Haleluya. Umesikia nini leo? Jamaa hakuwa ametoka guest, hakuwa ametoka kuzurura, hakuwa ametoka kwenye biashara zake. Alikuwa anatoka mahali pa juu, alitoka kuabudu.
Amen.
Lakini njiani alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya. Lakini yale maneno yalimchanganya. Roho wa Mungu akashuka. Haleluya, kwa Filipo akamwambia, kimbia pande za kusini, kuna mtu leo nina neno lake.
Amen.
Umetoka nyumbani, pande ulizotoka, sehemu ulikotoka, nauli uliotumia, haijalishi umetumia nini, lakini umefika hapa. Tamani Mungu akuguse, sio mtu akuguse, Mungu akuguse. Tamani. Towashi akasema, haya maji nawezaje kuyapita? Haleluya, siwezi kupita.
Hallelujah.
Akaamuru gari lisimame, akashuka yeye pamoja na Filipo, wakaingia majini. Filipo akambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alipoinuka akainuka na nguvu mpya, akainuka kwa spidi ya tofauti, akainuka hakuwa tena yule anaenda kuabudu kawaida, akawa akienda kuabudu anaabudu vitu vingine katika roho, maana ametimiza haki yote.
Amen. Amen. Amina kubwa.
Haleluya.
Amen.
Towashi, mabadiliko yalianzia pale kwenye kubatizo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu leo ubatizo, tutakapokwenda kukubatiza, maisha yako ndipo yataanza safari mpya kuanzia hapo.
Amen. Amen.
Yesu mwenyewe baada tu ya kubatizwa, zile nguvu ziliposhuka juu yake, Biblia inasema akaongozwa na Roho mpaka nyikani ili ajaribiwe.
Amen.
Aliweza kushinda majaribu, si kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu, kwa sababu aliuvaa ubinadamu kama wewe.
Yes.
Aliweza kushinda kwa sababu alipokea nguvu mpya ya ubatizo na Roho Mtakatifu akawa juu yake, akamuongoza, akaweza kushinda jaribu la kwanza ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza ili jiwe liwe mkate.
Amen. Yeah.
Unakuwa na nguvu, hata yule anayekujaribu atakushindwa kwa sababu umevaa kitu kipya. Akasema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo wapi?
Amen.
Na aliweza kufunga siku 40 kwa sababu aliweza kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Ukiweza kuyapata haya yote matatu, umempata Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ubatizo ni mwingi sana. Tutaona siku ya Jumanne.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ubatizo wa moto. Kwa sisi tunaonena kwa lugha. Kuna wakati unanena kwa lugha, mwili wako wote unapata moto, na ule moto sio wa kuunguza, bali ule moto unakusababisha mpaka mwili wako wote unasheki.
Hallelujah.
Huwezi kutulia, huwezi kuwa na hali ya kawaida. Mwili wako wote unajaa utukufu, unajisikia kabisa mimi ni wa tofauti.
Yeah.
Unaingia katika roho, unazama kabisa, unashangaa, unaama.
Amina. Yes.
Hatua ya kwanza unajikuta kabisa kama unapanda ngazi hivi grade. Unahama, unahama, mwisho unajikuta unaelea katika roho, huku moto unakuwaka, unasikia raha.
Hallelujah. Amen.
Batizwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tu nini? Tufanyaje?
Tubatizwe.
Tufanyaje?
Tubatizwe.
Haleluya.
Amen.
Kuna raha.
Amen.
Kuna raha katika kubatizwa.
Amina.
Haleluya.
Amina kubwa.
Bado na dakika 5. Nizitumie vizuri sana. Haleluya.
Amina kubwa sana.
Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anavyotenda kazi kwenye maisha yetu.
Yes.
Ubatizo ni kitu cha msingi sana.
Amen.
Wale watu wakamuuliza, wakamwambia, ubatizo tulioupata sisi ulikuwa ni ubatizo wa Yohana.
Yeah.
Akawaambia, Yohana yeye aliwahubiri juu ya toba, na ubatizo mlioupokea ni ubatizo wa toba, lakini kunao ubatizo nataka niwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Wakapokea nguvu mpya, wakawa watofauti.
Amen.
Naomba Mungu na sisi tuwe watofauti katika jina la Yesu.
Amina. Amina kubwa.
Matendo 16:26.
16:26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nini nipate kuokoka?
Sikiliza. Mlinzi akawauliza, bwana zangu, yanipasa mimi nifanye nini ili nipate wokovu?
Wakamwambia,
Wakamjibu,
mwamini Bwana Yesu
mwamini Bwana Yesu na wewe utaokoka pamoja na nyumba yako.
nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana
Wakamweleza neno la Bwana
yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
yeye na watu wote wa nyumbani mwake.
Akawakaribisha saa ile ile
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku,
ya usiku, akawaosha mapigo yao,
akawaosha mapigo yao.
kisha akabatizwa.
Haleluya.
Amen.
Ndio ujue ubatizo ni wa muhimu. Si umeelewa hapo?
Amen.
Au wewe hujasikia haya maandiko? Umeelewa?
Nimeelewa.
Amesemaje? Baada ya kuwaeleza Injili, akawaosha mapigo yao, kisha wakabatizwa yeye pamoja na nyumba yake.
Thank you Jesus. Asante Bwana.
Kumbe kuna Injili inaoleta wokovu kwa watu.
Amen.
Tunaposikia hii Injili, sio Injili mpya, ni ile ile, lakini anayehubiri ni nani?
Hallelujah.
Anaeleza akiwa katika situation ipi? Ana utakatifu au na yeye ameshafanya mambo yake huko ya Kutoka 12, 14.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tunamhitaji Mungu kwenye madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nimalize kwa andiko hilo, Matendo 2:37.
Amen. Amen. 2:37. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Tubuni hivi sasa mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi zenu.
Dhambi. Amen.
Mkishapata hiyo mtakuwa mmetimiza haki yote.
Yote.
Tubuni hivi sasa mkabatizwe.
Amen. Hallelujah.
Wangapi mpo tayari kubatizwa?
Amen. Hallelujah. Yes.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao.
Amen. Amen.
Baadaye mtaniona niwaandike tena, leo nawaandika mwenyewe, maana nitakuwa na siri na nyinyi.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Niwe jasiri.